Niko kwa fundi redio, TV na feni ni Vingunguti na yuko mteja hapa. Dada, habari ya leo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Eh?
Naitwa Adija.
Hadija, mkazi wa wapi?
Mkazi wa Vingunguti kwa Simba.
Na hapa wewe umeleta nini kwa fundi?
Nimeleta feni.
Feni yenyewe ndio hii hapa mtazamaji. Feni yako mbona kama bado mpya kabisa? Feni yako mbona kama bado mpya? Kwani ina nini mpaka uilete kwa fundi ilhali ni mpya?
Imevunjika.
Kwa hiyo unataka kuniambia feni ya zamani na ya kisasa ipi bora?
Bora ya zamani, maana hapa nimekuja kuchukua spare ya zamani, mpya imevunjika ambayo imenunuliwa jana tu.
Feni ni mpya umenunua jana na leo tayari umeileta kwa fundi.
Kwa fundi nimekuja kuchukua spare ilivyo ya zamani.
Unapenda kuambia nini wateja ama watazamaji wa WEMU Online TV?
Tuwe makini kwenye kununua bidhaa. Za zamani ni nzuri zaidi kuliko za kisasa.
Na katika kuinunua, na hapo umeshatumia gharama kiasi gani katika kuitengeneza?
Kuitengeneza kupata spare ya zamani ni shilingi 3,000 tu, lakini kununua 60,000.
Kwa hiyo imekuongezea gharama, kwanza muda wako wa kukaa, nauli, au sio? Yuko na kaka hapa. Kakimbia yule. Kaka, fundi huyu unamzungumziaje? Fundi redio na TV maeneo haya.
Fundi namzungumzia ni fundi mzuri, fundi ana utapeli, fundi ni safi, anaturekebisha vitu vyetu. Fundi ni salama tu.
Na wewe majina yako ni nani?
Mimi jina langu Saidi Selemani Kangomba.
Unapenda kuambia nini watazamaji kuhusiana na mafundi?
Tuwe tuangalie wafundi wa ukweli. Tuangalie na mafundi wa soko na matapeli, mama mafundi wengine hawachelewi kwa mama nani ofisi. Fundi anaweza kaa ofisi yake hapa na ama anachukua kitu na kutengeneza kwa fundi kwa ofisi, kwenye ofisi ya fundi mwenzio, kwa sababu yeye anadaiwa. Tuangalie sana jambo hili yani.
Nasikia pia kuna mafundi huwa wana tabia ya kuchomoa vitu. Pengine umepeleka feni yako ukaiacha ama redio, ukirudi vifaa vimechomolewa. Huyu
Anaichukua kabisa, anaihamisha kwenye ofisi ya mwenzie, anakwenda anatengeneza, yani anafanya mazingira yake mwenyewe huko upande wa ofisi hiyo huko, huku yeye ukija anakuyumbisha, anakwambia oh, si sikioni, si sikumbuki, si nini. Tuangalie sana mafundi matapeli.
kaka, nimekusikia unazungumza, unasemaje?
Hamna, mimi nimekuja na kaka zangu tu nini. Mimi nipo kama alivyosema blaza. Sababu kuna mafundi wengine unakuta kama hivyo, kama unamletea TV, ukimletea TV unakuta vitu muhimu vile anavitoa anaweka kwenye, na labda mtu akija, bwana mimi nataka taa za kwenye nini flat, utakuta bwana mimi nina laki. Yeye anauza afu atakwambia bwana humu bwana taa zimeharibika nini, kwa hiyo tena wewe unatoa nyingine kwenda kununua. Ukishatoa nyingine kwenda kununua, kumbe ule keshachukua hela nyingine kule. Umeona kwa
Na wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Peter Lois.
Nitazame basi. Kwa hiyo mafundi unawaambia nini kupitia WEMU Online TV?
Mafundi mimi naambia bwana, hiyo tabia waache. Kwa sababu uwezekano wewe mtu ulete kitu chako afu aambiwe kitu bwana, kitu fulani hakuna, kumbe mtu kachukua amekiuza kwa mtu mwingine. Hiyo inakuwa sio tabia nzuri.
Mafundi kazi kwenu, mmesikia kutoka Vingunguti wanamsifia fundi wao hapa. Haibibi vyombo. Kaka, nao unasemaje?
Hapana dada, mimi sina la kuongea, kwamba ni kama anavyosema ndugu zangu, vijana wenzangu, tuwe makini sana kwa mafundi. Ndio ambao matapeli matapeli ndio wengi, ofisi wanazeeka ofisi ambazo sio ofisi, babaishaji tu, baadaye wanahama kama alivyosema blaza.
Lakini fundi huyu mkija mnamkuta na vyombo vyenu mnapata.
Na yupo makini sana, na ndio maana tumefika. Kama mimi nakaa kule Vingunguti Sheli kule, lakini nimepata habari zake tu huyu, basi nimekuja kumletea chombo changu, na kweli na imani kinapona, hana matatizo.
Na kuna ile tabia ya mteja kuleta kifaa kwa fundi anakiacha hata mwaka mzima. Unawaambia nini wateja wa aina hiyo?
Mara nyingi wateja kama hao wanakuwa wasumbufu, sababu unapomwachia kifaa fundi ndani ya mwaka au mwezi, umempa mtihani mkubwa kujenga kumbukumbu yeye, sababu ana wateja wengi. Kwa hiyo anakupa kumbukumbu yake inachelewa kukumbuka kifaa chako kwa design gani na kila kitu, lakini kwa upande fulani ni makosa sana kuweka kitu kwa mtu mwezi, wiki, ni makosa.
Fundi hongera, naona wateja wanakusifia.
Asante sana, asante.
Ehe, unaitwa fundi nani?
Mimi fundi Hasani.
Unapatikana wapi?
Nipo hapa hapa Vingunguti Kombe.
Unapenda kuwaambia nini watazamaji wanaokutazama na kukusikiliza?
Kikubwa tu kwa wateja wawe makini, kwa sababu kupeleka kitu kwa fundi hujajiandaa inakuwa ni mtihani. Mtu anakuletea chombo chake afu akiondoka umuoni miezi mitatu. Akija aanze kufanya biashara kukukumbusha, bwana nililetaga hii TV yangu sijui hivi. Sasa huo ndio mtihani ambao tunapambana nao sana.
Kwa wateja wa aina hiyo unawaambia
wajitahidi kabla hawajapeleka kitu kwa fundi ajitengeneze kwanza, akisha na pesa ajiandae ndio aje kwa fundi.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ndio kwa fundi na mimi ni Winifrida Munisi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.